Ninatamani sana hii video kama ingewafikia watu wengi wale ambao wanatamani kuanza shughuli ya ufugaji. Nadhani wewe kama ni miongoni mwa watu ambaye unaiona hii video unaweza pia ukawafikishia watu wengine, kwa sababu hii issue ni serious sana kwa wale watu ambao huwa wanatamani kuingia kwenye shughuli ya ufugaji. Haya makosa ambayo yanafanyika katika ufugaji, hasa hasa kwa watu ambao wanaanza kufuga, huwa yanakuwa yanajirudia kwa mtu mmoja mpaka mtu mwingine. Yaani unakuta makosa ambayo aliyafanya huyu anakuja tena anayafanya huyu, ni hayo hayo. Kwa hiyo ninadhani labda kwa njia ya kuyatambua haya makosa unaweza ukarekebisha kama bado hujaanza safari ya ufugaji. Lakini pia sio kwa watu ambao ndio wanaanza kufuga pekee wanafanya haya makosa. Hata sisi wafugaji wa muda mrefu huwa tunayafanya mashambani, na hivyo makosa haya huwa yanagharimu sana wafugaji. Kwanza kabla sijaendelea na hizi changamoto, nipende kushare siri tatu ambazo mimi nazitumia na ni kama silaha kwa ajili ya mafanikio. Kwanza kabisa ni maarifa kuhusu ufugaji. Pili ni mtaji wa kuendeshea ufugaji. Tatu ni management ya mradi. Nitahakikisha napandisha video nyingine ikielezea haya mambo matatu kwa undani zaidi. Leo hii tuendelee na changamoto ambazo zinawakuta mara nyingi watu ambao wanaanza mradi wa ufugaji. Kwanza kabisa ni kutokufuata ushauri kutoka kwa wataalamu ambao wanahusika na mifugo. Kufuatia kuogopa gharama ambazo watatozwa na hawa wataalamu, basi watu wengi sana huwa hawapendi kushirikisha wataalamu katika miradi yao tokea wakianza kufuga mpaka wanapomaliza, kwa kuogopa gharama kubwa ambazo watawalipa hawa wataalamu. Ukiachana hata na hivyo, wataalamu muda mwingine huwaga wanakuwaga serious sana na mambo yako. Mtaalamu anaweza kabisa akakubomolesha hadi banda. Sasa kukwepa yote hayo, wafugaji wengi huwa tunaogopa kuwafesi wataalamu ili waweze kutusaidia, na muda mwingine huongeza gharama kama vile namna ya banda ambavyo inatakiwa liwe. Kufuga kwa kufuata mkumbo. Hawa ndio wafugaji wengi ambao huingia kwenye tasnia ya ufugaji kwa kufuata tu mkumbo, labda wamesikia jirani au mtu fulani amefanikiwa kupitia ufugaji. Hata kama hizo taarifa zitakuwa sio za kweli, hazina undani, bila ya kuzichunguza huanza kufuga. Mara tu baada ya kuingia kwenye mfugaji, wanapoona uhalisia, hapo ndipo mambo yanapoanza kuwa magumu. Kutojifunza ufugaji. Sio lazima uwe na stashahada au astashahada ya kuhusiana na masuala ya ufugaji. Elimu ya msingi kuhusiana na ufugaji ni muhimu sana kuwa nayo wewe kama mwekezaji katika ufugaji wa kuku. Kujua masoko, muda gani uuze, muda gani uweke bidhaa yako bandani, kujua jinsi ya kutibu magonjwa, jinsi magonjwa yanavyoambukizwa na vitu vingine vingi, itakusaidia wewe kuweza kufuga kwa urahisi zaidi kuliko kutegemea mtaalamu pekee wa mifugo. Kuamini kila taarifa za mitandaoni. Kama kumbukumbu zangu zimekaa vizuri, katika pitapita yangu kwenye mtandao wa Google nimewahi kutana na makala ambayo inaelezea jinsi ya kufuga kuku 12 ndani ya miaka miwili na una uwezo wa kutengeneza zaidi ya milioni 500, tena kuku wa kienyeji. Sasa vitu kama hivi mara nyingi huwa vinakuwa havina uhalisia na watu huwa wanaviamini. Utajikuta unawekeza pesa zako nyingi ukitegemea kwamba zinaweza zikarudi, hata muda mwingine ukaingia hadi kwenye madeni kwa ajili ya uwekezaji huo, kumbe hauna uhalisia wowote ule. Kufanya ufugaji kama bosi. Ingekuwa kwenye kilimo ningesema labda kulima kwa kutumia simu ile ambayo mtu labda amekodi mashamba, anawapigia tu simu watu, anatuma tu pesa, wafanyakazi wanafanya kila kitu. Hata hapa kwenye mifugo, ufugaji huu wa kuku, kuna watu ambao Wao hawawekezi kabisa muda wao kuingia katika shughuli ya ufugaji, wanatumia tu hela ili kufuga. Sasa hiki kitu kitakutengenezea hasara kubwa sana. Unaweza ukaanzisha mradi, ukajua mradi unaenda vizuri, kumbe mradi ulishakufa muda mrefu na unatengeneza hasara muda mrefu, utakuja kujua baada ya muda mrefu sana kupita. Kuna mambo mengi sitayaongelea hapa kwa undani, kama vile kuleta vifaranga bandani bila maandalizi, kulisha bila mpangilio sahihi, pia vitu kama vile kutibu magonjwa kwa kutokutumia dawa sahihi. Kwa kusema hivyo basi tumalizie na hili jambo la mwisho kabisa. Mafanikio ya haraka. Watu wengi sana hufikiria labda ukiingia tu kwenye ufugaji, labda ukileta kuku wako kwa mara ya kwanza, ndipo hapo utaanza kukutana na faida. Na mara nyingi sana unakuta mtu labda ameingia kwenye madeni ili aweze kufanya ufugaji. Sasa kwenye kufuga hakupo hivyo. Huwezi ukaamka asubuhi ukaleta kuku na ukapata faida kwa haraka hivyo. Japo huwa inatokea na jambo la kawaida tu kutokea, lakini unapoingia kwenye ufugaji, kwenye hii fursa ya ufugaji, utambue kwamba kuna kupanda na kushuka. Kuna muda mwingine utapata faida, kuna muda mwingine utapata hasara. Asanteni sana kwa kunitazama, endeleeni kufuatilia KingoFarm.